Hi dears. Okay, kwa wale ambao ni wageni katika YouTube channel hii, tafadhali naomba nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa. Karibu katika familia yetu ya Tunu Designs in my YouTube channel. Kama wewe umesha subscribe, napenda nikushukuru kwa moyo mkunjufu kabisa. Thank you so much. Kama bado huja subscribe, please, kabla hata hatujaenda kuanza somo letu la siku ya leo, tafadhali naomba usubscribe, kisha itakuja alama ya kengele, pia bonyeza, itakuwa imekuwezesha wewe kupata updates zote punde tunapokuwa nimeweka new video, hata kama ni story katika YouTube channel yangu utakuwa wa kwanza kupata. Okay, asante kwa wewe ambaye nimekukumbusha kusubscribe kwa muda huu na umesubscribe tayari. Thank you so much. Okay, sasa today nitaenda kukuonesha namna gani ambavyo huwa natengeneza nyusi zangu na zinakaa in a very good way. Kuna mwenzetu ambaye aliuliza wale ambao tuna bushy eyebrows tunafanya nini? Actually mimi huwa sitindi nyusi. Kwa hiyo today nitaenda kukupa my only secret ambayo huwa nafanya katika nyusi zangu na inakaa vizuri zaidi. So kwa mara nyingine please subscribe kwa sababu nitakuwa nakuletea mambo mazuri kila siku. Kwa hiyo usipitwe na haya mambo, please subscribe. So guess what? Leo nitaenda kukuonyesha namna gani ambavyo huwa natumia sabuni kutengeneza eyebrows zangu. Jamani, kwa wale wote ambao wanasema kwamba wana nyusi nyingi, sijui nyusi hazikai bila kutinda, sijui imekuwaje. So what you need ni kipande cha sabuni. Sabuni yoyote ile, inaweza ikawa sabuni hii ya kufulia, inaweza ikawa sabuni yoyote ile, mradi tu iwe ya kipande. So okay, baada ya kuwa na kipande cha sabuni, kingine inabidi uwe na eyebrow brush. Inaweza ikawa hii, unaweza ukatumia mswaki, usipate shida sana. Unaweza ukatumia mswaki, unaweza ukatumia brush kama hii, unaweza ukatumia spoolie brush. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu unataka utumie brush ipi. So sabuni yangu mimi ni kavu sana, kwa hiyo nitakachoenda kukifanya nitaenda kuiloanisha sabuni yangu. Kwa hiyo nitailoanisha huku nachukua sabuni yangu. You see? Okay, tayari hapo. Kwa hiyo ninachoenda kukifanya nitaanza kuchana nyusi zangu kwa ule mwelekeo ambao mimi nitakuwa na uhitaji. Kwa hiyo nitaanza kuchana nyusi zangu kama hivyo. Nyusi zangu mimi za hapa mbele huwa napenda nizipandishe juu kidogo namna hii, halafu za huku napenda nizipeleke nyuma, kwa hiyo nitazipeleka nyuma. So unaweza ukafanya kwa njia yoyote ile ambayo wewe unahisi itakaa vizuri. Okay, hii imekaa vizuri tayari na imegundika vizuri kabisa, unaweza ukaangalia. Okay, hii ni nyusi ya kwanza. Nyusi ya pili ni hii, unaweza ukaiona jinsi gani ambavyo imekaa very rough. Kwa hiyo nitaichana kwa mwelekeo ule ambao mimi na uhitaji. Nitaichana vizuri.
Tayari imegundika vizuri kabisa, unaweza ukaiangalia, imegundika vizuri. Well, na hapa imeshagundika vizuri, kwa hiyo naweza nikapaka wanja wangu na ukakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ngoja uone namna gani ambavyo nitapaka wanja na namna gani ambavyo wanja wangu utakaa. Kwa hiyo wanja wangu utakaa hivi. Mara nyingi nikiwa nimegundisha kama hivi, sometimes huwa sipendi kufeel katikati, kwa hiyo huwa najaza tu kwenye mkia kawaida. Baada ya hapo nakuja kupaka concealer yangu, wanja wangu unakaa vizuri kabisa. Chora wanja wangu sasa, naenda kwenye kudefine wanja wangu. Concealer ambayo natumia ni concealer hii, ni Kiss Beauty brand. Ni concealer ambayo naipenda pia, ni nzito, kwa hiyo inanisaidia kufanya coverage kubwa kwenye nyusi zangu ambazo sijazitoa.
So kwa wale walikuwa wanauliza kwamba nikiwa na nyusi nyingi nakuwa nafanya nini na sitaki kutinda nyusi, the only secret ambayo mimi huwa naitumia ni sabuni. Huwa natumia sabuni kuanzia nimeanza kufanya makeup kwa sababu wasitoi nyusi. Kwa hiyo leo nime reveal my secret. Kwa hiyo nimekuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza eyebrows zako kwa kutumia kipande cha sabuni na ikakaa vizuri kabisa. Please subscribe kama bado huja subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata updates mbalimbali punde tu ninapokuwa nimeweka video mpya ama story and whatever. And kwa wale ambao hamjanifollow katika Instagram account yangu ni tunu_designs kama inavyoonekana hapa juu. So bye dears, thank you so much kwa kujoin katika familia ya Tunu Designs. I love you.